Zaburi sura 34 mstari wa kwanza Biblia inasema malaika wa Bwana usikae, tuko vitani. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kuwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ndio.
Malaika wa Bwana hufanya kituo na kuzungukia waliotakaswa na damu, waliokombolewa, ili kuwaokoa.
Ndio.
Dakika moja, simama mbele za Bwana, mwambie malaika wa Bwana, zungukia nyumba yangu, zungukia shamba langu, zungukia watoto wangu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, jataraka seketa, fanya kituo, anazunguka, anazunguka, malaika wa Bwana anazunguka, anazunguka, anafanya kituo, anafanya kituo, anafanya kituo ili kuwaokoa, ili kuwaokoa, ili kuwaokoa wale wamchao kwa jina la Yesu, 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 katika jina la
Tayari kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana fanye kituo kwenye hiyo ndoa, unapiga kituo tayari, tayari kwa mkataba jina tayari hao kwa jina la Yesu wanazungukia kwa jina la Yesu kwenye biashara, kwa jina la Yesu kwenye huduma, kwa jina la Yesu kwenye milango, kwa jina la Yesu hao malaika wanazungukia kwa jina Yesu Kristo aliye hai.
Zaburi sura ya 35 mstari kuanzia ule wa kwanza, Biblia inasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe. Wanaonizulia mabaya wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini, njia yao na iwe na giza na utelezi. Malaika wa Bwana akiwafuatilia, maana bila sababu wamenifichia wavu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Nimesema wiki iliyopita maisha ya mwanadamu ni ya kiroho zaidi, sio hayo unayoyaona. Mambo unayoyaona yanaanzia ulimwengu wa roho, halafu ndio ulimwengu wa damu na nyama. Hasa katika ulimwengu wa roho anasema njia, anasema wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini, kwa njia yao na iwe na giza utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia, maana bila sababu wamenifichia wavu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho kuna nyavu zinawekwa,
Ndio.
zinazuia maendeleo yako ya kiroho na ya kimwili.
Ndio.
Unashangaa mambo hayaendi, mambo yanaharibika, yanavurugika. Nimekosea wapi? Huna. Kuna watu wameweka wavu mahali. Sasa mchana wa leo malaika wa Bwana akiwaangusha chini, njia yao na iwe na giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukishaokoka tu umetangaza vita na shetani. Atatafuta namna gani aweke nyavu mahali mahali. Akikosa kwenye biashara anaweka kwa watoto, akikosa kwa watoto anaweka kwenye ndoa, akikosa kwenye ndoa, mahali mahali tu anahakikisha kuna wavu kwa mahali fulani umetegeshewa ili uingie ukunase. Nasema chini ya upako wa Roho wa Bwana, hautanaswa na wavu wowote wa giza.
Jina la iweza kwa jina la Yesu aliye hai.
Njia yao na iwe na utelezi, tena iwe na giza.
Hiyo. Yes, mama.
Simama kwa miguu yako.
Tayari, tayari.
Masayabata rakateribakata, mahali popote palipoweka wavu juu ya maisha yako, ili unaswe, ili uharibike, ili uangamie, malaika wa Bwana akaweka utelezi kwenye njia ya watesi wako.
Hey. Yes, mama. Wote. Leo. Ndio. Hey. Ndio mama. Ndio leo leo. Wapo. Ndio. Yes.
Rakasakatamaka, anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana.
Tayari kwa jina la Yesu. Hey, njia yao iwe giza na utelezi kwa jina la Yesu.
Jetarakasaka jakarabakata jenia kataba, njia yao iwe na giza na utelezi, na utelezi, na utelezi, na utelezi, utelezi, katika jina la
Inatuma giza, inatuma giza, inatuma giza na utelezi kwa jina la Yesu. Inatuma giza na utelezi uangamizwe kwa jina la Yesu aliye hai.